Okay, hapa nakuonyesha kwamba usipojifunza hii kazi sijui za EEPROM za nini za nini za kudeal na hizi machip manyinyi, si kusoma chip na nini na nini na nini, kazi zote siku hizi hata gari ikiwa na kodi na fault code nini nini nini, yani lazima upate hilo data utumie mwingine ambao akusotie. Okay, angalia hapa jinsi ambao so naona kama hapa ukitaka maybe kwa mfano kama ukitaka kutoa ile taya DPF sijui D nini nini nini, takwambia tuma EEPROM, yani takwambia tuma zile data za soma EEPROM, utume data fulani alafu tuone cha kufanya. Lakini kama hujui jinsi ya kusoma zile EEPROM unakwama, lazima ina maana utamtegemea mtu mwingine, ina maana kazi zako zitakuwa zimekwama. So naona hapa Audi, So naona hapa Audi, naona hapa unachagua engine maybe Bosch EDC nini nini nini, then una choose file kama ile ambayo kwa hapa AP3 unaona ile ambayo utakuwa alafu then una upload. Uki upload hivi file inakuja, una upload alafu file inakuja, una upload ile dump alafu file inakuja hivi, unaona kisa, alafu unaweza kuanalyze, analyze kujua, then kwenye ile dump ambayo umetuma system itaweza kujua mama hiyo Audi na nini na nini, ile data ya EEPROM ile Audi na nini na nini na nini na nini na nini na nini, vehicle information hapo naona ni GTI sijui nini nini, unaona EC information nini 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 nini. So ukifanya hivyo then na confirm kila kitu na kitu. So ukifanya hivyo ndo utaweza maybe kutoa kufanya kitu fulani hivi. In fact wewe mwenyewe unaweza kuchagua ufanye nini. So naona hapa, naona hiyo Audi. So naona. Sasa hapo unaweza chagua maybe or disable EGR au DPF au ufanye chochote chochote. Then nitakwambia ulipe maybe shilingi 100 au pesa zote, but ili tuone kama hiyo EEPROM haina shida. Sasa ndio hiyo kazi ambayo itakuwa inaendelea hivyo. So unapaswa kujua kutuma hizo data, okay? Sawa.